Mimi nilimwambia mambo ya Gachagua kitambo, nikamwambia, nilikuwa mtu wa kwanza kumwambia mambo ya Shauda aache. Watu wakaniambia wewe unapiga mtu wetu. Nikajaribu kumwambia aache. Hii sasa nataka mimi kuambia watu wa Mount Kenya ukweli, tuko half term ya William Ruto. Mimi nimeiangalia mbali, huyu rais atarudi 2027 na kula yake, na muende muandike mahali, it will be more than 70%.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Opa mko salama. So huyo hapo ni former governor of Murang'a who is Mwangi wa Iria. He was talking about how William Ruto will win for a second term come 2027. Kuna watu wengi kutoka the Mount Kenya region walikuwa wanasema that wata support William Ruto, but will that have any kind of impact when it comes to his presidential bid come 2027? Na by the way, sijui kama umejiuliza swali, unadhani William Ruto angefanya such a mistake ya kufukuza Rigathi Gachagua, na anajua vizuri anahitaji the mlima, which means ako na strategy ama ako na another plan of winning 2027 election, because anajua that by kicking out Rigathi Gachagua, anajua pale atawakisha moto na in that atapata ile support kubwa from the Mount Kenya region. But William Ruto anakuanga very smart sana, ako na plan B yake ya kuwin this election come 2027. First, I want us to check this clip of Mwangi wa Iria, then after that I will come up with the next part of this video explaining to you the strategies that William Ruto has adopted so that he will end up winning the 2027 presidential elections.
Mimi nilimwambia mambo ya Gachagua kitambo, nikamwambia, nilikuwa mtu wa kwanza kumwambia mambo ya Shauda aache. Watu wakaniambia wewe unapiga mtu wetu. Nikajaribu kumwambia aache. Hii sasa nataka mimi kuambia watu wa Mount Kenya ukweli, tuko half term ya William Ruto. Mimi nimeiangalia mbali, huyu rais atarudi 2027 na kula yake, na muende muandike mahali, it will be more than 70%. Si mambo ya kufurahisha mtu, na nakwambia ufanye mahesabu yako mzuri. Sasa kile anastahili sasa kufanya na tufanye tu ni tutulize Mount Kenya kidogo, ile matakwa yetu tuhakikishe tumempelekea hiyo, tumalize. Lakini hiyo watu wanadanganywa ati kwa sababu Gachagua ameenda William hatachaguliwa. Nimwambie mimi naonanga bali kwa kisiasa, William Ruto atachaguliwa na over 70%, na sisi lazima tuwe hapo. Hataki achaguliwe tena, sisi tuonekane kama ni sisi tulikuwa tunampinga. Last time ilikuwa 50-50. This time it will not be 50-50. Mimi nimekuwa rafiki ya Ruto kitambo, nimekuwa upinzani, na mimi naangalia mambo kwa upana. Mimi niambie wale wachache ambao wanatia wengine uoga hapo Mount Kenya, wanataka kuambia ya kwamba ati sasa serikali ya Ruto imetingizwa. Nikwambie ukweli.
Now, umesikia hapo Mwangi wa Iria akisema that the Central Region should make sure that they are part of this government, else watatupwa nje, in that hawatakuwa part of the government for the first time. So kutolewa kwake Rigathi Gachagua haimaanishi that William Ruto will not win the 2027 elections. And let me tell you guys, this man is a political genius. Anajua kujipanga na kujipanga vizuri. Mkifikiria leo yeye ashafika kesho. Why? First, nataka sasa tuone strategy yenye William Ruto ameadopt sahi going onward. Kitu ya kwanza, ana work with Raila Odinga. When it comes to Raila Odinga, you know how this man is big when it comes to our Kenyan politics. Actually, he is one of the best political leaders that we have currently in Kenya. Remember that amefanya kazi sana when it comes to our Kenyan politics na akona following kubwa sana. So, the first thing that William Ruto did, alikuja akapocket Raila Odinga ama akachukua Raila Odinga na wakaanza kufanya kazi pamoja. To an extent, akapick some men from Raila's side na akawaeka kwa cabinet. What does that tell you? Hii inakuambia that Raila atasupport William Ruto come 2027. Kuko na high chances that they will be working together regardless of if Raila Odinga will win this AUC seat or not. So akiwin ama akatae kuwin, watakuwa wakifanya kazi pamoja. Now tukuje tuone hawa ma cabinet secretaries. Ukiangalia vizuri, watatu wanatoka the Western region. Hapa naongea about Wycliffe Oparanya, John John Mbadi and Opiyo Wandayi. So hiyo inamaanisha aje? The Western Kenya washapewa shares zao, in that wako na share kwa e-government ya Kenya Kwanza, which means mahali Raila anaenda, unajua tu vizuri the Western region will go with Raila Odinga. Na akafikiria tena hiyo hamku notice, akachukua Hassan Joho. Hassan Joho anatoka the coastal region. Unajua that Hassan Joho ni kingpin pale hiyo area ya coast, na pia ODM iko na a big control when it comes to the coastal region. So Ruto ashajua that amepocket the coastal region, that's why alipea Hassan Joho hiyo post ya mining. Pia akona a Senate speaker who is Amason Kingi. So hiyo side amekacha vizuri. Akakuja hapa Ukambani, the eastern region, akachukua akona mtu wa Maendeleo Chapchap. Na kumbuka that Mwengi Mutuse ni wa hii chama ya Maendeleo Chapchap, na ndio alileta ile mswada pale ya kutoa Rigathi Gachagua na ikapasa. So hapo akona some kind of control within that region. Now tukikuja the Mount Kenya region, amekuja akachukua Kithure Kindiki. A very smart move. Why? Because pale Mount Kenya tuko na different tribes hapo, tuko na like the Ameru, Embu, the Agikuyus. Now the Amerus and the Embu wako na high chance that wata support William Samoei Ruto. So hiyo fort itakuwa divided into two, because pia kuna Wagikuyu wengine hapo within hiyo region wata fought for William Samoei Ruto. So Ruto ametumia hiyo strategy, ame strategies vizuri come 2027. Now unajua tu vizuri pale Rift Valley hiyo ni yake tu, hiyo ni block hiyo ashajifungia hapo, so anajua hiyo atapata good force from that region. Now let's come to his competitors, the likes of Stephen Kalonzo Musyoka, because Kalonzo Musyoka ndo ako na tu high potential ya kudefeat William Ruto. Now Kalonzo Musyoka strategy yake ni moja tu, anataka hii support ya the Mount Kenya region. Na the only way Kalonzo Musyoka atapata full support ya Mount Kenya region ni if Rigathi Gachagua will be impeached. So Rigathi Gachagua akikuwa impeached, atakimbia mahali pengine, atakimbia tu kwa the opposition. Na opposition ni yake Stephen Kalonzo Musyoka. Then after that watalali behind Kalonzo Musyoka waone kama wataweza kugenerate votes, but na waone kama wataweza kuchallenge William Ruto come 2027. Now umeona that Kalonzo Musyoka had promised that Azimio hawata support impeachment yake Rigathi Gachagua, but tumeona that Kalonzo hana support because the Azimio Brigade wako side ya Raila Odinga, na in that hii mswada iliweza tu ku go through na Kalonzo hapo ni kama tu aliona amefail Rigathi Gachagua, in that venye alikuwa amepromise that hawata support, inamaanisha venye tu alisupport wako in good terms. So Azimio ni kama tu iko tu hapo katikati na it might end up just being separated na kila mtu aanze kujipalilia mwenyewe. Now tukikuja hii strategy ya Ruto, Ruto ametumia strategy fiti, yeye anajua vizuri that 2027 atakuwa a big name, atakuwa big name in that akona support kubwa sana when it comes to the political interest of this country. So Rigathi Gachagua kuwa chased out haitamaanisha that William Ruto ataweza kuwin this seat. Why? Because competitors wake wako weak politically. Na that's why Stephen Kalonzo Musyoka ata make sure that ame gain a lot of influence pale Mount Kenya region, na pia atry his best aende Western, aende Rift Valley, aende Coastal region. Unajua tu vizuri hizo ni area za hao majamaa wawili, Raila Odinga na William Ruto. So it will be a very big challenge for any candidate to challenge William Ruto come 2027, even without the Mount Kenya region votes. William Ruto will have also a big potential to win the 2027 political seat. And that's why he doesn't care about if Rigathi Gachagua will go. He doesn't also even care if the Mount Kenya region will support him. And that's why I'll end up even picking Kithure Kindiki, mwenye tunajua tu Kithure Kindiki is not that active when it comes to our Kenyan politics. But William Ruto is smart and it will be a very big challenge to any candidate to challenge him kama 2027. So hizo ni strategies zenye William Ruto ameweka so that he can win this political seat come 2027, na not unless Raila Odinga akuja change mind na akuja haribu the 14 system. If they will work together, then it will be a sure bet for William Samoei Ruto. Anyway, I don't know what's your take on how William Ruto is strategizing for winning 2027 presidential seat. Do you? We also have rumors that Stephen Kalonzo Musyoka and his Wiper party might end up joining the Kenya Kwanza government. So hii itakuwa ni a very big team. Imagine Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na William Ruto are combined together. It will be a very big team that will be a challenge come 2027. But remember that Kenyan politics are full of surprises, so let us just wait to see how things will unfold. Anyway, thank you for watching. Subscribe, like, comment.
To our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.